Raha ya maisha ni kufurahi, hasa tunapofurahi na watu tuwapendao na kuzoeana nao, wawe ndugu, jamaa, marafiki na watu walio na nafasi maishani na mioyoni mwetu. Mambo hubadilika, mioyo yetu hupata uchungu usioelezeka na akili zetu kupata maswali yasiyo na majibu tunapopokea taarifa kuwa tunaowapenda hawapo tena. Hawapo tena maeneo tuliyozoea kuwaona, hawapo tena pembeni yetu katika nyakati za furaha na hata za huzuni, na hawapo tena kwenye kushirikiana nao kwenye maisha ya kila siku kama ilivyokuwa awali. Tunabaki na huzuni. Kinachosababisha hali hiyo ni kifo. Haya ndiyo yaliyoikumba tasnia ya habari nchini Tanzania na hasa kwenye kampuni ya magazeti ya serikali TSN baada ya kupokea taarifa kuwa aliyekuwa mwandishi mwandamizi wa gazeti la Habari Leo Shadrack Sagati amefariki dunia usiku wa kuamkia Julai 31 mwaka 2018. Sagati ameaga dunia saa kadhaa baada ya ajali ya gari Julai 30 mchana wakati yeye na wenzake wakiwa njiani kutoka Geita kwenda Mwanza kikazi. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ajali hiyo ilitokea katika eneo la Katoro mkoani Geita. Hadi anaaga dunia, Sagati alikuwa mfanyakazi mwandamizi kitengo cha habari na mawasiliano katika wizara hiyo. Timu ya Dailynews Digital imepata fursa ya kuzungumza na viongozi na waandishi wa kampuni ya TSN kuhusu kijana Sagati.
Kwa kweli taarifa ya kifo cha Sagati mimi mwenyewe binafsi imenishtua sana sana kwa kiasi kikubwa. Nilianza kuona taarifa kwenye mitandao tangu usiku, nikawa nafuatilia. Ilianza kama rumors, lakini baadaye usiku kwenye saa 8 hivi ikawa confirmed kwamba ni kweli amefariki kwenye ajali ya gari. Imeniuma kwa sababu Sagati nimemfahamu kwa miaka mingi kiasi tangu alipojiunga na kampuni hii kama mwandishi wa habari mwanzilishi kwenye gazeti letu la Kiswahili la Habari Leo mwaka 2006 ndio alipojiunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa waandishi wa mwanzo kabisa ambao waliajiriwa kwa ajili ya kuanzisha hili gazeti la Kiswahili, na ni mwandishi mahiri katika kipindi chote ambacho tumefanya naye kazi. Ni mwandishi mzuri sana, ni mchapakazi, mchangamfu, mcheshi. Ingawa katika kipindi hiki kifupi tulikuwa hatuko naye kidogo, aliazimwa kwanza kwenda kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi na baadaye kwenda Wizara ya Viwanda na Biashara hivi majuzi tu kama wiki 3-4 zilizopita hivi. Lakini kwa muda wote huo tumekuwa tukifanya naye kazi kwa karibu sana na tumekuwa tukimconsider kama mfanyakazi mwenzetu. Hata baada ya kuondoka kuazimwa kwa muda bado amekuwa yupo nasi na tumekuwa tunawasiliana kwa karibu sana. Na hata juzi tu hapa alipita hapa kwa ajili ya kuja kutuaga na kuomba ushauri wa kazi yake na majukumu yake mapya ambayo alikuwa amepangiwa. Kwa hiyo ni kifo ambacho kimenigusa mimi binafsi, lakini na kampuni pia ni kifo ambacho kimetugusa sana sana. Kitu kimoja ambacho kitanifanya nimkumbuke Sagati sana ni ucheshi wake. Sagati alikuwa mcheshi sana, hata kwenye mambo ya serious wakati mwingine mnapokuwa mko kwenye vitu ambavyo ni serious, anaweza kaingiza joke hapo, au kama kitu cha kuhuzunisha kidogo anaweza kaingiza utani, mkajikuta kwa muda anawatoa katika ile, yani mnajikuta mnafurahi naye. Lakini pia alikuwa ni mchapakazi. Alikuwa ni mchapakazi sana sana, alikuwa anaipenda kazi yake sana na alikuwa anaiweza, anaimudu katika maeneo yote yale ambayo alikuwa anapangiwa, alikuwa anaweza kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Sagati ni bwana mdogo nimefanya naye kazi muda mrefu. Ni kijana ambaye ni brilliant, focused, anapenda kuchapa kazi yake bila ya kubahatisha. Na tulikuwa tunampa assignment za muhimu zile kubwa kubwa tulikuwa tunamtumia, zikiwemo za kwenda Ikulu, labda kuna mahojiano ya msingi sana, na unafahamu kwenye masuala yetu ya habari sio kila kazi fulani unamtuma fulani. Kuna kazi nyingine lazima umfikirie aina ya mwandishi ambaye anampeleka kule, ambaye anaweza kuletea kitu kile ambacho tunataka. Sagati alikuwa ni mmoja wao, na alikuwa anaandika makala vizuri, ziwe za biashara, ziwe za kijamii. Alikuwa na uwezo na alikuwa anajituma sana.
Naweza kusema Sagati tumefahamiana toka mwaka 2000 nilipoanza kuwa kwenye mambo ya media. Wakati huo kila mtu anafanya kazi kwenye media tofauti, lakini hasa tulikutana Mwananchi, tukawa wote Mwananchi, na baadaye 2006 ndo Tukaja kuhamia hapa TSN. Kwa hiyo na TSN kwa nimemfahamu muda mrefu sana. Na Sagati kwa kweli alikuwa ni rafiki, mwalimu, mcheshi, yani ni kwa ujumla zinashindwa kumuelezea, lakini alikuwa ni mtu wa watu, lakini rafiki wa kweli. Ni rafiki wa kweli, na ukimuomba ushauri yuko tayari kukushauri kwa lolote vile, anakushauri yani, au anakuelekeza, au kama umekosea anakuambia ukweli. Alikuwa mtu wa muwazi, mwenye kusema ukweli. Inapotokea chochote anakuambia ukweli, yani ndio ukweli, ameumbwa hivyo kusema ukweli. Kwa hiyo yani kwa kweli nimeumia, na alitufanya kwa sababu ya hiyo kuzoeana naye, alitufanya tuwe karibu pia na mke wake. Kwa mke wake kama rafiki yetu, yani ametuzoea dada, kaka, mimi na rafiki yangu typist, yani tumezoeana naye hivyo, kaka dada hivyo. Kwa kweli tumepata pigo, sio tu kwenye tasnia, kama rafiki, kama ndugu, yani so bad.
Sagati mimi nimemfahamu siku nyingi tangia nikianza mimi kazi ya uandishi. Nimemfahamu tangia mimi nikiwa Mtanzania, yeye alikuwepo Mwananchi. Na kusema la ukweli, kwa kitu ambacho kilinifanya nimjue zaidi ni ule uwezo wake katika kazi ya uandishi wa habari. Ni mtu ambaye kipindi hicho niko Mtanzania, ukipangiwa assignment, ukimkuta kwenye hiyo assignment, hata wewe moyo wako unashtuka, maana unabidi ujipange na uwe makini asije akakuacha kesho akakusurprise kwenye gazeti. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaipenda kazi yake, anafanya, yani unaweza ukashangaa kesho asubuhi ukajiuliza hivi tulikuwa kwenye event moja au ilikuwaje? Lakini baadaye nikaja kumfahamu vizuri tulivyokuja kuhamia hapa nani Habari Leo, wote tukiwa kama ni waandishi ambao tulianzisha ile gazeti la Habari Leo kama miaka 12 iliyopita. Na kwa kweli nilimfahamu kama rafiki, mfanyakazi mwenzangu, na yani tuseme ni mtu ambaye ni wa karibu, yani wazungu unasema workmate. Ni mtu ambaye pamoja na kazi yake aliyokuwa anaifanya, lakini alikuwa ni mcheshi. Alikuwa anaongea na kila mtu na sikufichi. Almost kila mtu hapa newsroom Sagati alikuwa na jina lake la utani. Kila mtu alikuwa anamtania. Yani akimuona kuna mwingine anamuita tu mtu, mwingine sijui mtu nini. Yani hivyo. Ni mtu ambaye akiingia hapa newsroom hali ina change, mnacheka, mnafurahi na mnafanya kazi katika mazingira ambayo ya kusaidiana. Yani alikuwa anapenda pia kusaidia wenzake.
Sagati nimekuwa naye kwenye fani hii na kwenye ofisi yetu hasa ya Habari Leo nikifanya naye majukumu ya moja kwa moja. Ni kwanza tuseme ni pigo kubwa kwa fani ya uandishi wa habari, sio kwa sisi wa TSN ambaye tulikuwa naye hapa kwa muda mrefu kabla ya kwenda kwenye kazi nyingine ambazo alikuwa kwenye Tume ya Uchaguzi na hivi karibuni kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Lakini Sagati tulikuwa naye kwa muda mrefu, kwa hiyo sisi kama familia ya TSN tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu kwanza kuondoka kwake ni muda mfupi, ameondoka na sisi, lakini amekuwa na mawasiliano mara kwa mara, na hata muda ambao mimi kwa mara mwisho nilimuona hapa Julai 11 kulikuwa na kikao hapa cha SACCOS nakumbuka. Kwa hiyo tulikutana hapa tukasalimiana, baadaye wenzangu wanaambia walicheka naye sana muda mrefu, walikaa naye. Kwa hiyo kama alipita hapo siku hiyo kuaga, na wengine walibahatika kuchati naye jana juzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa naye kwa karibu. Lakini nikimueleza Sagati sasa kama Sagati, kwanza nikiwa kama mhariri wa habari, kwa kweli wakati ule Sagati alikuwa mmoja wa waandishi ambao bila kificho nilikuwa tunamtegemea sana kwenye dawati la habari. Tunamtegemea kwa sababu gani? Moja, kwa sababu ya uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu alimjalia. Sagati alikuwa na uwezo wa kwanza wa kutafuta habari. Pili, Sagati alikuwa na uwezo wa kuiandika hiyo habari. Tatu, Sagati alikuwa na msaada mkubwa kwenye dawati, kwa maana anaweza akakuelewesha wewe mhariri wa habari nini pengine mkitafute kwenye habari kwa siku hiyo, ama mfanye follow up ya story gani. Lakini pia la zaidi, alikuwa na uwezo yeye wa kwenda kutafuta habari yake mwenyewe bila kupangiwa na dawati, na akaja na habari ambayo ilikuwa nzuri sana kwa gazeti. Lakini ukiacha pengine haya, Sagati pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajichanganya na watu, ni mcheshi sana. Alikuwa amejaliwa hicho, alikuwa huwezi kumkuta amekasirika. Lakini pia mimi kwa kukaa kwenye habari nilikuwa namuona Sagati hata kitu kikienda kombo au kikienda si ndivyo sivyo, Sagati alikuwa mwepesi wa kusema. Alikuwa anaweza akaja akasema kwa kweli hapa kaka, mimi alikuwa anapenda kuniita kaka. Kaka hapa leo mmekosea.
TSN inasherehekea maisha ya Shadrack Sagati na utendaji wake uliotukuka kwa kampuni hii ya TSN na tasnia ya habari kwa ujumla. Pia inatoa pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu.